Hii ni Stein TV na mimi ni Raji Classic. Tuko hapa na Sisco George Ngaeza ambaye ni mchezaji wa Stein Warrior ambaye alipata nafasi ya kwenda Zambia katika michuano ya Road to BAL na amerudi rasmi. Tuko hapa tutazungumza naye machache. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bana, umepata nafasi ya kwenda Zambia, lakini kabla haujaenda, baada ya jina lako kwenda kule na kupointiwa kwamba unatakiwa kwenda, ulijisikiaje?
Nijisikia faraja, nijisikia jambo zuri. Ukizingatia Road to BAL ni mashindano makubwa, na kwa mimi kwa career yangu kucheza Road to BAL na mashindano mengine yanayoendelea ni kitu ambacho nakiwishi, ambacho natamani kitokee every time, every time. So mimi kupata chance na kuchaguliwa kwenda kucheza kule, mimi nilijisikia faraja na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ameona uwezo wangu, ndio maana amenihitaji. Yeah.
Na wakati upo kule ulienda katika timu gani? Watu wanataka kufahamu.
Wakati nimeenda kule, nienda kwenye timu inaitwa Dolphin, imetokea Botswana. Kwa hiyo nilikutana nao Zambia kwa sababu mashindano ya Road to BAL yalikuwa yanafanyikia Zambia. Kwa hiyo nikakutana nao kule kwa hizo siku 6 mpaka mashindano yalivyoisha, that's when nikarudi. Yes.
Na mashindano yalikuwaje katika timu ambayo ulikuwepo?
Mashindano yalikuwa mazuri, yalikuwa magumu kwa sababu unacheza na wachezaji wengi, wachezaji wengine wametoka G League, wengine wametoka waishachezaga NBA. Ni competition ni ngumu kwa sababu unakutana na wachezaji ambao ni wengi, especially wa Marekani, wengine wa Afrika hapa hapa, lakini mashindano yalikuwa magumu, yalikuwa mazuri, nimejifunza vitu vikubwa. Next time natakiwa nikienda nifanye hiki, nifanye hiki. Kwa hiyo nimepata exposure, nimepata experience kidogo, ni jambo zuri.
Kitu gani kikubwa ambacho umejifunza
Nimejifunza vitu vingi.
wakati upo kule?
Basketball wise, yani nimejifunza kwenye international game hizo kama hizo Road to BAL, nini Elite 16, BAL yenyewe. Inabidi uwe smart, inabidi uwe smart sana. Uwe smart. Yani no matter how good are you, lakini tuko uwe smart. Yeah.
Na katika timu ambayo ulikuwepo mlichukua nafasi ya ngapi?
Katika timu ambayo tulikuwepo hatukuweza kuqualify mashindano yale. Tulicheza michezo mitano, tumecheza michezo minne, tumefungwa michezo mitatu. Tulishinda mchezo mmoja honestly. Yeah. Yeah, tulishinda mchezo mmoja.
Hii nafasi ambayo unakuwa unaipata mara kwa mara, tuzo ambazo unakuwa unazipata mara kwa mara, wewe kama mchezaji wa Stein Warrior, ni kitu gani ambacho kinakujengea wewe kama wewe?
Mimi kwanza kinanipa motivation mwenyewe kwamba naweza na inawezekana katika kila kitu. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, hivi ninavyovipata, ninavyozidi kuonesha nilicho nacho, najitengenezea opportunity kwangu pia na yeah, najitengenezea opportunity kwangu na pia naona naweza nikafika sehemu ambayo nahitaji kufika. Unajua? Kwa hiyo nikimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, nikiongeza mazoezi, nikiendelea kucheza vizuri, yeah, nafika na kutaka kufika for sure.
Kuna tetesi, kuna timu fulani pia ilikuwa inakuhitaji. Je, bado inakuhitaji ama inakuwaje? Mchakato huu bado unaendelea ama umesitisha?
Timu iliyokuwa inanihitaji ni timu ya Mozambiki inaitwa Beira. Si jina nimesahau vizuri, lakini inaitwa Beira, kitu kama hicho. Shida imekuja kuwa ni kwamba kwenye ile tournament ya Road to BAL mimi nilikuwa nacheza Dolphin. Pia Beira na wenyewe walikuwa wanashiriki mashindano. Kwa hiyo kilichokuja kutokea hapo ni kwamba ukishacheza ile tournament, ukishacheza timu fulani kwenye stage inayofuata ile Elite 16 unaweza ukacheza timu nyingine tofauti na ile ambayo umecheza wewe. Kwa hiyo ndio maana sijawezekana tena kurudi kwenda kucheza kule. That's why wale jamaa waliniambia. Of course walikuwa wananihitaji, nikaongea nao kila kitu, lakini end of the day hiyo rule ndio imekuja imezuia kila kitu. Kwa hiyo ndio maana bado leo niko hapa. Ningekuwa nishaenda tangu tarehe 9 nadhani.
Okay.
Yeah, I think next time pia kushukuru, kusubiria
Sasa hivi ukisema kwamba wachezaji wakubwa ambao tunao Tanzania huwezi ukamwacha mtu akakuacha Sisco Ngaeza. Of course ni fursa ambayo umeipata na chance ambayo unayo kwa sasa hivi. Kwa kila mtu akisema kwamba ataje wachezaji ambao tunao Tanzania lazima amweke Sisco, mchezaji wa Stein Warrior. Wewe kama wewe sasa hivi ni mipango yako, mipango kazi, kwa sababu sasa hivi watu wako off season. Je, baada ya kuna mikakati gani imradi kurudi pale pale katika, yani usidrop, uwe consistency, mipango yako iko vipi?
kufanya mazoezi, kuna kupumzika. Kikubwa ushajijua kwamba una potential na unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine unaweza ukafika sehemu ambayo Kila mtu anatamani kufika au yeah, kila mtu anatamani kufika sehemu ambayo hamna mchezaji ambaye hapendi kuwa great player au hapendi kuwa katika level fulani ya au kufika katika level fulani katika career yake. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza nikasema ni kufanya tu mazoezi bila kuchoka. Bila kuchoka ni kufanya mazoezi. Mimi hakuna off season bro, hakuna off season. Hakuna off season.
Ukiwa kama mchezaji wa Stein Warrior, umeshaenda Zone 5, umeenda Road to BAL, umerudi na timu nyingine ikawa inakuhitaji, it means bado watu wanakuhitaji. Ujumbe kwa wachezaji ambao wanakutazama, lakini pia wachezaji wenzio wa Stein Warrior, unawapa ujumbe gani ili waweze na wao kusema kwamba da, natamani niwe kama Sisco. Je, Sisco mbinu gani anazitumia? Na wao hebu wape neno lolote.
Cha kwanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu, cha pili kufanya mazoezi na kujali afya yako. Kwa hiyo ukifanya mazoezi sana, ukimweka Mungu mbele, milango tu ya baraka inafunguka bro. Hamna uchawi, hamna nini, ni mazoezi na Mungu basi. Bila Mungu huwezi ukawa chochote. Hata kama uwe vipi, yani kama Mungu umwombe Mwenyezi Mungu, hamna. Opportunities zipo. Tuendelee kupambana, tuendelee kufanya mazoezi kwa pamoja. Yeah, that's it.
Kwa msimu ujao Stein Warrior itakuwa hatari.
Yeah. If God wishes, itakuwa sawa.
Neno la mwisho.
Nawapenda mashabiki zangu. Endelee kusupport Stein Warriors, Stein TV, Stein familia nzima. Hatutoangusha, tuko pamoja.
Huyo ni Sisco Ngaeza ambaye amesema ili ufanikiwe inapaswa umtangulize Mwenyezi Mungu katika chochote ambacho unakifanya. Hakikisha kwamba mtu wa kwanza kabisa unaweka jina la Mwenyezi Mungu uweze kupata mafanikio. Lakini lingine, hakikisha unafanya mazoezi. Kama mchezaji wa basket, mchezaji yoyote yule anapaswa kufanya mazoezi mradi alete juhudi. Ukileta juhudi basi utaonekana. Mimi sina la ziada, umeweza kumsikia Sisco George Ngaeza ameweza kueleza ushauri, lakini pia umemsikiliza. Kuna timu ambayo inamhitaji, lakini kulingana na vigezo ambavyo yeye tayari alishacheza, kwa hiyo haruhusiwi tena kwenda kule. Kwa hiyo ndio kisa na sababu ya kubaki hapa. Mimi ni Raj, nyuma ya kamera yuko Prix Mafoto. Endelea kutazama Stein TV kwa vipindi bora zaidi.